Tunatajiana majina live, hakuna kutumia kodi. Kwa wapinzani wetu, Pacome anamaliza mkataba, tunamwangalia kiwango chake, tukiona anafaa tutahangaika naye.
Ah. Mbona kila kitu haina mushkeli.
Pacome anamaliza mkataba ndani ya Yanga
Nipo bwana.
na hana mpango wa kuongeza.
Nakwambia nani?
Tanyoa ndevu mwaka huu, hana mpango wa kuongeza. Amechoka sindano, amechoka kuchoma sindano kila siku kama anazuia mimba. Sasa tunamwangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwendo wake anaoendelea nao hivi sasa, tutawaachia kama tulivyowaachia Chama. Leo tunatajiana majina live, hakuna kutumia kodi,
Eh?
kama tulivyowaachia ukoko sisi baada ya kumaliza kula wali, tutawaachia na yeye. Ni kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki, mkataba wake ulisha na tulikuwa na uwezo wa kumchukua.
Mm.
Ndio nakwambia leo
Mbele ya baba.
tulikuwa na uwezo wa kumchukua Aziz Ki msimu huu, lakini tukafanya tathmini ya kiwango chake. Tafsiri yake ni kwamba kama tungekuwa na Aziz Ki msimu huu, angekuwa anafanya kama yale aliyofanya Azam Complex juzi. Mwana Simba gani angeridhika na kiwango kile? Kwa sisi tulishaona kiwango chake kitakuwaje, ndio maana tukawaambia bakini naye, na kama haitoshi tukampa mamae. Ubaya ubwela hamuuelewi, mngeujua japo robo ya ubaya ubwela ni mngeama hii nchi. Ndugu zanguni, huu ni mwaka wa raha Simba Sports, na kwa wenzetu huu ni mwaka wa shida. Sasa tunao watu wengi hapa, na wenyewe tuwape nafasi ya kutia maneno japo kwa dakika mbili mbili. Baada hapo tuwe tumemaliza siku, au sio bwana? Tuanze na mwenyekiti hapa, tatia maneno alafu tutapishana pishana hapa, akina Mzaramo, akina Jibini muona, akina Pasi muona. Dakika mbili tu tunachagiza kidogo, maisha yaendelee. Nchi tumeikamata. Karibu mwenyekiti.